He refused. Instead, he went off and had the man thrown into prison until he could pay the debt. When the other servants saw what had happened, they were outraged and went and told their master everything that had happened. Then the master called the servant in. "You wicked servant," he said, "I canceled all that debt of yours because you begged me to. Shouldn't you have had mercy on your fellow servant just as I had on you?" In anger, his master handed him over to the jailers to be tortured until he should pay back all he owed. This is how my heavenly Father will treat each of you unless you forgive your brother or sister from your heart.
Kiswahili. Kisha Petro akamwendea akamwambia, Bwana, ndugu yangu anikosee mara ngapi nami nimsamehe? Hata mara 7? Yesu akamwambia, sikuambii hata mara 7, bali hata 7 mara 70. Mfano wa mtumishi aliyesamehe. Kwa sababu hii ufalme wa mbinguni umefanana na mfalme mmoja aliyetaka kufanya hesabu na watumwa wake. Alipoanza kuifanya, aliletewa mtu mmoja awiaye talanta 10,000. Naye alipokosa kulipa, bwana wake akaamuru auzwe yeye na mkewe na watoto wake na vitu vyote alivyonavyo, ikalipwe ile deni. Basi yule mtumwa akaanguka akamsujudia akisema, Bwana, nivumilie nami nitakulipa yote pia. Bwana wa mtumwa yule akamhurumia, akamfungua, akamsamehe ile deni. Mtumwa yule akatoka akamwona mmoja wa wajoli wake aliyemwia dinari 100. Akamkamata akamshika koo akisema, nilipe uwiwacho. Basi mjoli wake akaanguka miguuni pake akamsihi akisema, nivumilie nami nitakulipa yote pia. Lakini hakutaka, akaenda akamtupa kifungoni hata atakapoilipa ile deni. Basi wajoli wake walipoyaona yaliyotendeka walisikitika sana, wakaenda wakamweleza bwana wao yote yaliyotendeka. Ndipo bwana wake akamwita akamwambia, ewe mtumwa mwovu, nalikusamehe wewe deni ile yote uliponisihi. Nawe je, haikupasa kumrehemu mjoli wako kama mimi nilivyokurehemu wewe? Bwana wake akaghadhabika, akampeleka kwa watesaji hata atakapoilipa deni ile yote. Ndivyo Baba yangu wa mbinguni atakavyowatendea nyinyi mtakaposamehe kwa mioyo yenu kila mtu ndugu yake.
Amen. Let us pray.
Hebu tuombe.
Heavenly Father, we pray this morning
Baba, tunaomba asubuhi ya leo
that your word will speak to us
kwamba neno lako litatuongelesha,
and our hearts will be willing to obey
kwamba mioyo yetu itakubali kubadilika na kubadilika na tuwe vile wewe unataka tuwe.
and change and be what you want us to be. Holy Spirit, minister to our hearts.
Roho Mtakatifu, hudumia mioyo yetu.
May our hearts be open to you.
Mioyo yetu ifunguke kwako.
Let us accept the painful truth
Hebu tukubali ule uchungu, ukweli mchungu.
and let us accept to be changed and transformed by you.
Tubadilike na tugeuzwe na wewe.
Lord, I pray this morning as I speak
Baba, naomba asubuhi ya leo napoongea
that you give me utterance.
unipe maneno na usemi.
I pray, Lord Almighty, that as the congregation listens,
Baba, naomba ya kwamba kusanyiko linaposikiza,
that you will help them to pay attention,
Baba, uwape umakini wa kusikiza
and Holy Spirit, you will minister to their hearts.
wakati Roho Mtakatifu anapowahudumia.
I pray for my interpreter
Baba, naombea mkalimani, Baba umsaidie pia akaweze kukalimani vizuri.
that you will help him to interpret effectively. In Jesus' name I've prayed.
Katika jina la Yesu tumeomba.
Amen.
Amen.
Amen. You can have your seats.
Unaweza kukaa.
So last Sunday,
Jumapili iliyokwisha
I was teaching about something that the Lord Jesus told us.
nilikuwa ninafundisha kuhusu kitu Yesu alitufundisha,
And he told us not to worry.
na akatuambia tusiwe na wasiwasi.
And I believe that this week you put aside your worries
Na naamini hii wiki uliweka kando wasiwasi wako
and you did not allow worry to take over.
na hukukubalia wasiwasi ukuteke nyara.
Today we are going to talk about something else that Jesus taught.
Na leo nataka tuongee kitu kingine ambacho Yesu alifundisha.
It is a sensitive topic.
Hii ni somo ambalo ni la muhimu,
but it affects all of us.
lakini linatukumba sote ama liko ndani yetu sote.
There is no one who is not affected.
Hakuna mtu ambaye hakumbwi na hili jambo.
And when Jesus was talking, he was talking to everybody.
Na jinsi Yesu aliongea, aliongea na kila mtu.
This is about forgiveness.
Hii ni kuhusu msamaha.
I'm saying it affects all of us because you cannot live life without somebody offending you.
Ninasema linatuhusu sote kwa sababu huwezi ishi maisha haya bila mtu kukukosea.
And you can also not live this life without offending someone,
Na wewe pia huwezi ishi haya maisha bila wewe kumkosea mtu.
whether it is intentional or not.
Aidha waweza kuwa unakusudia ama ukusudii.
We hurt one another.
Huwa tunaumizana, tunakwaruzana.
We offend one another. And Jesus said we just have to forgive one another.
Basi Yesu akasema inabidi tusameheane.
We need to forgive one another.
Inabidi tusameheane.
I want us to look at the story that Jesus gives.
Hebu tunataka tuangalie hii hadithi ambayo Yesu ameitoa.
And we look at some of the other things that Jesus said regarding forgiveness.
Na tuangalie mambo mengine yanayohusiana na msamaha.
So Peter asked a question.
Petero akauliza swali.
How many times should I forgive?
Akamuuliza Yesu, mara ngapi nimsamehe ndugu yangu?
I don't know why he was asking that question.
Sijui kwa nini alikuwa anauliza hilo swali.
I don't know whether some people had hurt him so much that he thought maybe they have exhausted their forgiveness.
Sijui kama ni watu walikuwa wamemkosea Petero na sasa alikuwa anataka ajue ni mara ngapi anafaa kusamehe,
Or he wanted to know when they will exhaust their forgiveness,
ama ni kiwango gani cha msamaha ambacho mtu anafaa atoe,
so that he doesn't have to forgive them anymore.
ili asiweze kuendelea kuwasamehe tena.
Forgiving is not easy.
Kusamehe si rahisi.
It goes against human nature.
Hiyo huwa inaenda kinyume na maumbile ya kibinadamu.
Our nature tells us that you should not forgive.
Utu wetu unatuambia tusisamehe.
And our nature tells us, in fact, you should revenge.
Utu wetu unatuambia kwamba tulipize kisasi.
Tit for tat.
Jino kwa jino.
Our nature tells us, even when you are not in the power to revenge,
Hata kama utu wetu unatuambia hata kama una uwezo wa kulipiza, wewe weka ghadhabu ndani yako.
you should hold a grudge, a very big grudge,
Ghadhabu kubwa sana.
and never let it go.
Na usiachilie hiyo ghadhabu itoke.
And anytime you see that person,
Na wakati wowote unaona huyo mtu,
you should remember how they hurt you
lazima ukumbuke vile walivyokuumiza
and make the grudge even bigger.
na ufanye ile ghadhabu iwe kubwa zaidi.
That is our human nature.
Ule ndio utu wetu wa kibinadamu.
So forgiving is not natural.
Kusamehe si kitu cha ubinadamu ama kitu cha utu wa kibinadamu.
It does not come easy.
Haiji rahisi.
Maybe that is why Peter was asking how many times,
Ndio maana labda Petero alikuwa anauliza ni mara ngapi, ili aanze kuhesabu.
so that he can start counting. Once they reach those times, Jesus said,
Na ikifika ile mara 77 Yesu aliyosema,
Peter was asking whether they are 7 times.
Petero aliuliza, je, ni mara 7?
He wanted when they reach 7 times,
Alitarajia ama ikifika mara 7
he should not forgive anymore.
yeye asisamehe tena.
So he wanted to get that consolation.
Alitaka kupata ile kufundishwa ama ile, yani asiendelee kusamehe tena.
Yes. So Jesus answers him and says, not 7 times,
Yesu anamjibu na yeye anamwambia sio mara 7,
but 70 times 7.
hata mara 70 na hata 7 mara 70.
Yes, and in other scriptures,
Na katika maandiko mengine
it is reported that he said 70 times 7 every day.
na inasema kwamba ni 7 mara 70 kila siku.
So what Jesus was trying to say
Kile Yesu alikuwa anasema
is not that you should start counting 1, 2, 3, they have reached 70, and now this person has exhausted.
sio ati waanze kuhesabu 1, 2, 3 ifike 70 na basi huyu mtu amemaliza msamaha wake.
He was simply saying
Alikuwa anasema tu,
that we should forgive countless times
alisema tusamee bila kuhesabu,
because it is not possible to count.
maana si rahisi kuhesabu.
He was simply saying that we can never exhaust our forgiveness.
Alisema ya kwamba hatuwezi maliza msamaha wetu, hatuwezi samehe kiwango ambacho tunapimia pimia.
We can never forgive enough. And then he gives a parable.
Na akatoa mfano
to help Peter understand
amsaidie Petero aelewe
why he should continue forgiving.
ili kwa nini aendelee kusamehe.
And gives the story of this servant
Na anatoa hadithi ya mtumwa huyu
who had a very big debt.
ambaye alikuwa na deni kubwa.
A very big debt.
Deni kubwa.
That debt,
Hilo deni,
there are some versions that call it, talk of it in terms of talents.
na inasema katika vitabu vingine ilikuwa ni talanta.
The NIV talks about it in terms of bags of gold.
Na ile version ya NIV inasema ni hiyo ni magunia ya dhahabu.
Even by today's standards,
Na katika kiwango cha leo, kipimo cha leo,
those number of bags of gold are just enormous.
na hivyo viwango vya dhahabu ambayo iko kwa magunia ni kiwango kikubwa sana.
That was the debt he owed.
Hiyo ndio deni yeye alikuwa anadaiwa.
So there was no way he was going to be able to pay.
Hakuna vile angeweza kulipa.
The master had said he should be sold plus his family,
Na yule bwana wake akasema auzwe yeye na familia yake na kila kitu ambacho alimiliki.
plus everything he owns. And anyway, that was not going to pay the debt.
Na hata hivyo haikuweza kumaliza lile deni.
It would not have paid.
Haikuweza kumaliza lile deni.
I was looking at converting what it meant that time.
Na nilikuwa ninaangalia ukibadilisha kiwango kile wakati ule ingekuwa ni kiasi gani.
How much was that?
Je, ilikuwa ni kiasi gani?
And they say it is about 20 years' wages.
Ni kama mshahara wa miaka 20.
20 years' wages of a laborer.
Ni kama mshahara wa mtu wa miaka 20.
So how was this man going to pay?
Je, huyu mtu angeweza kulipa hiyo kiwango?
So he asked for mercy.
Akauliza msamaha.
He begged for mercy.
Akauliza asamehewe.
And the king had mercy on him
Na yule mfalme akamhurumia na akamsamehe lile deni
and forgave him the debt and wrote it off.
na akalifutilia mbali kabisa.
Then this servant goes
Na huyu mtumishi anaenda
and goes and goes for another person who owed him something.
anakutana na mtu mwingine aliyekuwa anamdai.
It was also a big debt.
Pia ilikuwa ni deni kubwa.
The one who owed it could not pay.
Na yule ambaye alikuwa anamdai hangeweza pia kulipa.
But it was not as big as what he had been forgiven.
Lakini alikuwa deni kubwa kama lile aliyesamehewa na bwana wake.
It was about 100 days' wages.
Ni kama mshahara wa siku 100.
So this other person begs for forgiveness.
Huyu mtu mwingine anamwomba msamaha.
But this servant did not forgive him.
Huyu mtumishi hakuweza kumsamehe.
He forgot he had been forgiven.
Akasahau kuwa yeye pia alisamehewa
And he took this man to jail.
na akampeleka huyu mtu kifungoni.
And the other people who had observed this whole scenario were very angry.
Na watu wengine walioshuhudia hichi kisa wakashangaa sana.
And they went and reported to the king.
Wakaenda wakamwambia mfalme.
And the king was angry.
Na yule mfalme akawa ameghadhabika.
How come I had mercy on you,
Na akauliza, je, vipi mimi nilikusamehe?
but you could not have mercy on somebody else?
Basi wewe ungeweza kumhurumia mtu mwingine.
So his forgiveness was taken away,
Basi msamaha wake pia yeye ulikataliwa, ulifutiliwa mbali na akatupwa pia jela.
and he was thrown in jail. And he was told, you'll be tortured until you pay everything.
Na akasemekana kwamba ateswe mpaka alipe deni lote.
That would mean the whole of his life,
Hiyo itakuwa ni maisha yake yote kule jela.
because there was no way he was going to pay that debt.
Na kwa maana ingekuwa hawezi kulipa lile deni.
And verse 35,
Na mstari wa 35,
this is how Jesus concludes.
na hivi ndivyo Yesu anasema:
He says, this is how my heavenly Father will treat each of you unless you forgive your brother or sister from your heart.
ndivyo na Baba yangu wa mbinguni atakavyowatenda ninyi msiposamehe kwa mioyo yenu kila mtu ndugu yake.
So Jesus was saying that forgiving is an obligation.
Na Yesu akawa anasema ya kwamba kusamehe ni lazima,
It was not a suggestion.
sio tu jambo la kufikiria.
He was not saying it is something nice that you need to do once in a while.
Hakusema ati kuwa ni kitu kizuri nafaa ufanye wakati mmoja hadi mwingine.
He was giving it as a command.
Alitoa kama amri.
We are commanded and we don't have a choice.
Tumeamuriwa na hatuna lingine twaweza kufanya.
We are supposed to forgive.
Ni lazima tusamehe.
The reason being, our Father forgave us.
Ni sababu ni kuwa Baba yetu wa mbinguni pia alitusamehe.
Our Father forgave us.
Baba yetu alitusamehe.
When he was teaching his disciples how to pray,
Alipokuwa anawafundisha wanafunzi wake jinsi ya kuomba,
the prayer that we call the Lord's Prayer,
sala ambayo tunaita sala ya Bwana,
he taught them to pray this way.
akawaambia waombe hivi.
Matthew chapter 6, verse 12.
Mathayo 6:12,
He says, "And forgive our debts as we also have forgiven our debtors."
utusamehe deni zetu kama sisi nasi tulivyowasamehe wadeni wetu.
So we are to tell God to forgive us just the same way we have forgiven others.
Tunamwambia Mungu atusamehe kama vile sisi navyo tulivyowasamehe wadeni wetu.
That means if you have not forgiven anybody, don't even ask God to forgive you.
Kama wewe hujaweza kumsamehe mtu yoyote, basi wewe hufai kuuliza msamaha kutoka kwa Mungu.
Because we are supposed to be forgiven because we also forgive.
Ni lazima tusamehe, maana sisi pia tulisamehewa.
We are supposed to be like God.
Ni lazima tuwe kama Mungu.
We are supposed to have the nature of God.
Ni lazima tuwe na ile asili ya Mungu.
He is a forgiving God.
Yeye ni Mungu anayesamehe.
He also expects us to be forgiving.
Yeye pia anatutarajia sisi tusamehe.
He is a loving God.
Yeye ni Mungu anayependa, na pia yeye anataka pia sisi tupende.
He expects us to be loving. And then Jesus now emphasizes
Na Yesu anatilia mkazo katika mstari wa 14, Mathayo 6 mstari wa 14, anatilia mkazo,
in verse 14, Matthew 6, verse 14, he puts emphasis and he says, "For if you forgive other people when they sin against you, your heavenly Father will also forgive you."
kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi.
Verse 15, "But if you do not forgive others their sins, your Father will not forgive your sins."
Bali msipowasamehe watu makosa yao, wala Baba yenu hatawasamehe ninyi makosa yenu. Kuhusu kufunga.
Do you need forgiveness?
Je, unahitaji msamaha?
Do you need forgiveness from God?
Je, unahitaji msamaha kutoka kwa Mungu?
Do you pray for forgiveness?
Je, unaomba kuhusu msamaha?
Then the only way you can be forgiven is to forgive others.
Na jinsi ya pekee ya wewe kusamehewa ni kusamehe wengine.
It is not easy, but it is a command.
Si rahisi, bali ni amri, ni lazima.
It is necessary. This morning, I am praying that we will learn to forgive.
Asubuhi ya leo naomba ya kwanza kwamba tujifunze kusamehe.
That we'll begin to see that we don't benefit by not forgiving.
Tuanze kuona kwamba hatuwezi faidika bila kusamehe,
And we will put every effort to forgive.
na kwamba tutatilia mkazo na nguvu yetu yote kuhusu kusamehe.
Because as you're seated there, there are people who have wronged you.
Maana kama vile umekaa pale, kuna watu wamekukosea,
There are people who will wrong you
kuna watu watakukosea
for the rest of your life.
maisha yako yote.
That is part of being human.
Hiyo ni njia moja ya kuwa wewe ni binadamu.
So we must acquire the ability to forgive.
Ni lazima tuwe na uwezo wa kusamehe.
There are some people who brag that I am the kind of person who does not forgive.
Kuna watu wanajidai ya kwamba wao hawasamehi.
Woe unto you. Woe unto you.
We, ole wako.
Because it is important that you learn to forgive.
Maana ni muhimu wewe kujifunza kusamehe.
It is important that you learn to forgive.
Ni muhimu ujifunze kuhusu kusamehe.
I want to talk briefly about why it is important for us to forgive.
Nataka niongee kwa nini ni muhimu kwetu sisi kusamehe.
First, it is a command.
Kwanza ni amri,
Our relationship with God depends on it.
na kwamba uhusiano wetu na Mungu unahusu hilo jambo.
Because we are sinners and we will always do wrong.
Maana sisi ni wenye dhambi na kila wakati tunatenda dhambi.
And we need forgiveness all the time.
Na tunahitaji msamaha kila wakati.
But we cannot be forgiven if we are not forgiving others.
Basi hatuwezi samehewa kama sisi hatusamehi wengine.
So our relationship with God is pegged on our forgiving others.
Uhusiano wetu na Mungu umeambatanishwa na sisi kusamehe na kusamehewa.
So we must make every effort.
Ni lazima tuweke kila nguvu.
It is not whether we like it or not.
Si ati tunapenda ama hatupendi.
It is not because it's easy or sweet.
Sio kwamba ni nzuri ama ni ngumu.
Sometimes it can be very painful.
Wakati mwingine inaweza kuwa chungu,
But it is for our own good.
lakini ni kwa ajili ya faida yetu wenyewe.
It is for our own good.
Ni kwa sababu ya faida yetu wenyewe.
When you choose not to forgive,
Lakini usipochagua kusamehe, kuna mambo ambayo wewe utateseka nayo, sio mtu yule mwingine.
there are things that you suffer, not the other person. Nelson Mandela understood this very well.
Nelson Mandela alielewa hili jambo.
He was imprisoned for 27 years
Alikuwa jela miaka 27
just because of fighting for the freedom of his people.
kwa ajili ya kupigania uhuru wa watu wake.
And while in prison, he was mistreated.
Alipokuwa jela aliteswa.
He could have chosen To leave the prison with bitterness.
Angechagua kutoka jela akiwa na machungu.
But this is what Nelson Mandela said.
Na hivi ndivyo Nelson Mandela alisema:
As I walked out the door towards the gates that would lead to my freedom.
nilipokuwa ninatembea kutoka kwa yale malango ya jela ambayo ingeniweka huru,
That is when he was now released after 27 years.
baada ya yeye kuachiliwa baada ya miaka 27,
So these are the words he says, as I walked out the door towards the gate that would lead to my freedom,
na nilipokuwa ninatembea kule kutoka katika malango ambayo yangeniweka huru,
I knew if I didn't leave my bitterness and hatred behind, I would still be in prison.
na kama singeacha machungu yangu na ghadhabu yangu huko jela, mimi ningeishi maisha ya kuteseka.
I knew if I didn't leave my bitterness and hatred behind, I would still be in prison.
Na kama singeacha machungu yangu na ghadhabu yangu huko jela, mimi bado ningekuwa jela.
What was he saying?
Je, alikuwa anasema nini?
That bitterness, hatred, and forgiveness is a prison.
Na kwamba uchungu na ghadhabu na kutosamehe ni kama mtu ambaye yuko jela.
It is your own self-imposed prison.
Ni jela ambayo umejiingiza wewe mwenyewe.
So he would have gotten out from one jail
Angetoka katika jela moja
and gotten into another jail.
ajiingize katika jela nyingine.
He would never have known freedom.
Yeye hangejua uhuru.
So he was wise enough
Yeye alikuwa na hekima ya kutosha.
to realize that if he left everything behind,
Kama angeacha yale machungu yake nyuma,
he would be totally free.
yeye angekuwa huru.
He had the right to be bitter.
Alikuwa na haki ya kuwa mchungu.
He had the right and the power to even revenge.
Alikuwa na nguvu pia ya kulipiza kisasi.
Because he became president,
Maana alikuwa rais.
he could have done anything to those people
Angefanya yoyote kwa wale watesi wake.
because he now had the power.
Maana sasa ako na nguvu.
But it was never reported that he did that
Basi haikuripotiwa kwamba yeye alifanya hayo mambo.
because he left the bitterness behind.
Yeye aliacha machungu huko nyuma.
He left the hatred behind.
Aliacha chuki huko nyuma.
Some of us are living in our own self-imposed prisons.
Wengine wetu tunakaa katika jela tulizojiweka sisi wenyewe.
You have the jail key.
Wewe ndio unaufungua ile jela.
You can decide how long it lasts.
Wewe ndio utasema utakaa katika ile jela muda gani.
You can decide when you want to open the door and get out
Wewe ndio utaamua utafungua ule mlango wa kutoka ile jela lini na uwe huru.
and become free. It is up to you.
Ni yote ni kuhusu wewe.
You'll tell me it is difficult.
Unaniambia ni ngumu?
What they did to me was so painful.
Kile walichonifanyia ni kibaya.
It has ruined my life.
Imeharibu maisha yangu.
You're continuing to stay in prison.
Bado wewe unakaa katika jela.
And you're the one in prison, not the other person.
Wewe ndio uko kwenye jela, sio yule aliyekukosea.
The other person is going on with their life.
Yeye yule mtu mwingine, yeye anaendelea na maisha yake.
A lady called Marianne Williamson.
Na hebu ni nukuu Marianne Williamson.
She said, unforgiveness is like drinking poison and expecting the other person to die.
Alisema ya kwamba kutosamehe ni kama kunywa sumu alafu unatarajia yule mwenzako ndio afe.
So I will not forgive this person.
Mimi sitamsamehe mwenzangu.
I will never forgive them until I die.
Mimi sitamsamehe mpaka nife.
You are the one who is suffering.
Wewe ndio unateseka.
That unforgiveness is not affecting the other person.
Huko kutosamehe hakudhuru yule mwingine.
The other person is going on with their life.
Yule mwingine anaendelea maisha yake.
So you better just forgive.
Wewe lazima usamehe.
Maybe you'll say, what happens when people do such terrible things to us?
Je, unauliza, je, watu wakitufanyia mambo mabaya tutafanyaje?
There are people who are wicked in this world.
Kuna watu waovu katika hii dunia.
They have done wicked things to people.
Wamefanya mambo mabaya kwa watu.
I have seen people lamenting about their own parents hurting them badly.
Mimi nimesikia watu wakizungumzia kuhusu wazazi wao waliofanyia mambo mabaya.
Some of them is their teachers.
Wengine ni walimu wao.
Some of them is their friends.
Wengine ni marafiki zao.
Some of them it's their husbands or their wives.
Wengine ni mabwana zao na wake zao.
Some people it's their children.
Wengine ni watoto wao.
And they have hurt them deeply.
Wamewaumiza vikubwa.
They have hurt them deeply.
Wamewaumiza vikubwa.
Jesus knew that this would happen.
Yesu alijua haya mambo yatatokea.
He knew it would happen even to his own disciples.
Yeye alijua pia itatokea kwa wanafunzi wake.
There are people who would be out to hurt them.
Kuna watu wangekuja waumize wanafunzi wake.
People who would be even out to kill them.
Watu ambao wangekuja pia wawaue.
And this is what Jesus said in Luke 6:27 to 28.
Na hivi ndivyo Yesu alisema katika Luka 27.
Luke chapter 6,
Luka 6
verse 27 to 28.
mstari wa 27 na 28.
Says, but to you who are listening, I say, love your enemies, do good to those who hate you, bless those who curse you, pray for those who mistreat you.
Lakini nawaambieni nyinyi mnaosikia, wapendeni adui zenu, watendeeni mema wale ambao wawachukia nyinyi, wabarikieni wale ambao wawalaani nyinyi, waombeeni wale ambao wawaonea nyinyi.
For me, I have found that praying for somebody who has hurt you,
Mimi nimeona kwamba ukiombea yule mtu ambaye amekuumiza, inanisaidia kumsamehe.
it helps me forgive them. Because it is not easy to pray for that person.
Maana si rahisi kumwombea mtu kama huyo.
Because once you start praying for them,
Maana ukianza tu kumwombea,
you can only pray for them good things.
wewe unaweza tu kumwombea mambo mawili.
I'm not saying that you go to God and tell them to kill them and punish them and pay back what they have done to you.
Siwaambie kwamba uende kwa Mungu mwambie awapige viboko, awaue, awafanyie mambo mabaya.
That is not what Jesus was saying.
Hivyo sivyo Yesu alikuwa anasema.
He was saying, bless them.
Yesu alisema wabarikieni.
Bless those who curse you.
Wabarikini wale ambao wanawalaani.
Pray for those who mistreat you.
Waombeeni wale ambao wanawatesa.
Do good to those who hate you.
Wafanyieni mazuri wale ambao wanawachukia.
And in that way, you'll be loving them.
Na wewe katika hiyo njia utaanza kuwapenda.
So when he says love your enemies,
Anaposema wapendeni adui zenu,
he was not saying that you have a nice sweet feeling about them.
si ati alikuwa anasema uwe na moyo mzuri na wao.
He was not saying that you feel some sense of affection towards them.
Sio ati kuwa uvutiwe nao.
It was nothing to do with feelings.
Haikuwa jambo la kuhusu kuvutiwa na mtu.
Loving them is doing these things.
Kuwapenda ni kufanya haya mambo.
Doing good to them, blessing them and not cursing them,
Mwafanyeni mambo mema, mwabarikini na msiwalaani, na kuwaombea.
and praying for them. That is what Jesus expects.
Hivyo ndivyo Yesu anatarajia.
So when you say, I cannot forgive this person, they are my worst enemy.
Wakati unasema kwamba siwezi waombea hao watu, ni maadui zangu wakubwa,
And you say, I cannot even finish telling you the story of how they hurt me.
na siwezi malizia hadithi ya kukuambia vile walivyoniumiza,
Maybe it is even still continuing.
labda huko kuumizwa bado kunaendelea,
Maybe it is something that you're living even now.
labda ni kitu bado unaishi mpaka wakati huu.
It is somebody is inflicting that pain on you every day.
Ni mtu ambaye anakuumiza kila siku.
They are saying those hurtful things.
Wanasema mambo ya kukuumiza, wanafanya mambo ya kukuumiza.
They are doing those hurtful things. The Bible says ours is to pray for them,
Biblia inasema kwamba letu ni kuwaombea,
to repay with good.
tulipe zuri kwa yale mabaya wanatufanyia.
And Paul repeats this when he writes to the Romans.
Na Paulo anarudia ili anapoandika katika Warumi,
He says, do good to people to your enemies,
anasema kwamba wafanyieni maadui zenu mema
and leave vengeance to God.
na ache kisasi kwa Mungu.
Do not revenge.
Usitoe kisasi.
The Lord says, vengeance is mine.
Bwana anasema kisasi ni chake.
And in doing this, you are setting yourself free.
Na wakati unafanya mambo unajiweka huru.
It is terrible when somebody is hurting you,
Ni mbaya wakati mtu anakukosea
and then you hurt yourself more by not forgiving them.
na wewe unajiumiza zaidi wakati humsamehi.
That means they are managing to put you in prison and you are managing to keep yourself in prison.
Kwamba ni kama mtu ambaye wao wanajaribu kukuweka ndani ya jela na wewe pia unakaa katika ile jela wao wamekuweka.
Jesus himself showed us by example
Yesu alituonyesha kwa mfano
when he forgave those who mistreated him.
wakati aliposamehe wale ambao walimtesa,
They did terrible things to him.
walimfanyia mambo mabaya,
They beat him.
walimpiga, wakamtemea mate,
They spat on him. They insulted him.
wakamtukana, wakamkemea,
They mocked him. They did all manner of hurtful things.
walifanya mambo yote mabaya.
And yet his last words,
Na basi katika maneno yake ya mwisho
in Luke 23, verse 34,
Luka 23 mstari
34,
Luka 23 mstari wa 34, Yesu akasema,
Jesus said, Father, forgive them, for they do not know what they are doing.
Baba, uwasamehe kwa kuwa hawajui watendalo.
Those were his last words.
Hayo ndio alikuwa maneno yake ya mwisho.
Forgive them.
Wasamehe.
He did not curse them.
Hakuwalaani.
He did not say, you will see the way I will rise again.
Na hakuwaambia kwamba mtaona vile nitainuka
And you will see how God is going to punish you.
na nyinyi mtaona vile Mungu atawapiga.
He said, Father, forgive them.
Alisema, Baba wasamehe, hawajui lile walitendalo.
They don't know what they are doing. Father, forgive them.
Baba wasamehe.
So he not only said, pray for those who mistreat you. He actually did it himself.
Na hakusema tu kwamba tuwaombee wale ambao wanatuumiza, lakini yeye pia alifanya kile kitendo.
Maybe you'll tell me Jesus was the Son of God. He had the ability to do that.
Na labda unaniambia Yesu alikuwa ni mwana wa Mungu, yeye alikuwa na uwezo wa kusamehe.
For us, it's difficult. We are human.
Sisi ni ngumu, maana sisi ni binadamu.
If he knew it was not possible, he would not have told us to do it.
Kama alijua kuwa haiwezekani, angetuambia tufanye lile jambo.
It is difficult, but it is possible.
Ni ngumu, lakini inawezekana.
So we see the example of somebody who is human who did the same,
Na tunaona mfano wa mtu ambaye alikuwa ni binadamu na alifanya kile kitendo.
so that you do not have an excuse and say that was Jesus.
Na huwezi sema ya kwamba, huwezi kuwa na sababu ya kwamba huyo alikuwa ni Yesu.
He was the Son of God.
Alikuwa ni mwana wa Mungu.
He was not a human being like me.
Yeye hakuwa binadamu kama mimi.
In Acts chapter 7, verse 60.
Na katika Matendo ya Mitume 7,
Acts chapter 7, verse 60,
7:60,
we find an example there of Stephen.
tunaona pale mfano wa Stefano.
Stephen was one of the deacons in the early church.
Na Stefano alikuwa ni mmoja wa wale wakuu wa kanisa la wakati ule.
He was a young man.
Yeye alikuwa ni kijana mdogo.
He was zealous for Christ.
Yeye alikuwa na mwito wa Mungu.
He used to go preaching and miracles would happen.
Yeye alikuwa anaenda kuhubiri na miujiza inafanyika.
And so he caught the attention of the Jews.
Yeye basi akaweza kuchukua maanani umakini wa wale Wayahudi.
That means that the Jews noticed him
Na wale Wayahudi wakamuona
and they decided to attack him.
na wakaamua kuwa watamshambulia.
They gave wrong accusations about him.
Wakamwekelea makosa ambayo hayastahili.
They testified falsely about him.
Wakatoa ushahidi wa uongo.
And finally, they decided to kill him.
Na mwishowe wakaamua kumuua.
They took him outside the city
Wakampeleka nje ya mji,
and they stoned him to death.
wakampiga na mawe mpaka akafa.
You can imagine being stoned, one stone after another.
Je, waweza kuangalia kwamba unapigwa jiwe mmoja mpaka unakufa
And you have not done anything wrong.
na wewe hujafanya kitu kibaya?
It was such a painful death.
Ilikuwa ni kifo cha uchungu.
And he could see their faces.
Angeangalia uso wao, angeangalia chuki yao,
He could see their hatred. He could hear what they were saying about him.
wangesikia yale ambayo walikuwa wanasema.
And before he died, these were the words he said.
Na kabla yeye kufa alisema haya.
Lord, do not hold this sin against them. When he said this, he fell asleep.
Akapiga magoti akalia kwa sauti kuu, Bwana, usiwahesabie dhambi hii. Akisha kusema haya akalala.
So he chose to forgive them.
Alichagua kuwasamehe.
He could have chosen to curse them.
Angechagua kuwalaani.
He could have prayed for fire to come from heaven and consume them
Angeombea moto ushuke mbinguni na uwachome,
so that they can know that he's a man of God.
ili wajue kwamba yeye ni mtu wa Mungu.
He chose to forgive.
Lakini yeye alichagua kuwasamehe.
And that is what Jesus was teaching us,
Hiyo ndio Yesu alikuwa anafundisha,
that we forgive,
kwamba sisi tusamehe.
that we learn to forgive.
Tujifundishe kusamehe.
It's not because it is easy.
Si kwa maana ni rahisi.
Ask the Lord to help you.
Mwambie Bwana akusaidie.
Personally, when somebody hurts me, I go and tell the Lord, help me to forgive this person.
Mimi mtu akiniumiza huwa naenda namwambia Bwana nisaidie kumsamehe huyu mtu,
Because I know I don't have a choice.
maana najua sina lingine naweza fanya.
I know I have to forgive this person.
Ni lazima nimsamehe huyu mtu, na ni uchungu.
And it is painful. And I tell God, I can't do this.
Namwambia Bwana siwezi kwa uwezo wangu, lakini nisaidie kumsamehe huyu mtu.
But help me to forgive this person. And then I always remember, pray for them.
Na kila wakati ninakumbuka kuwaombea, tukuwaombea.
Pray for them. And then I begin.
Basi ninaanza.
And it is not easy.
Basi si rahisi.
I begin to bless that person.
Naanza kubariki huyo mtu.
I begin to say, God bless them.
Naanza kumwambia Mungu awabariki.
And it is not easy.
Si rahisi.
And when that happens,
Wakati hilo linatendeka,
forgiveness begins.
basi ule msamaha unaanza pia.
Forgiveness begins.
Ule msamaha unaanza.
Because I've begun to take an action.
Maana nimeanza kuchukua hatua.
Building a grudge is natural.
We don't need to put any effort.
Hatuhitaji kuweka nguvu yoyote kuweka kisasi.
It just comes naturally.
Hilo ni jambo tu la utu wa kibinadamu.
And it feels very nice.
Huwa unasikia vizuri wakati unaweka kisasi.
It really pleases us.
Inatufanya tusikie vizuri.
But we don't realize that it is harmful to us.
Lakini hatujui kwamba ni jambo ambalo linaumiza.
Some of the things that are so bad about unforgiveness
Kati ya yale mambo ambayo ni mabaya kuhusu kutosamehe,
is that it leads to sickness.
huwa inaelekeza mtu kwa ugonjwa.
That is one thing that we have never understood.
Hilo ni jambo moja ambalo hatujaelewa.
You may begin to find that you've started being sickly.
Unaona kwamba unaanza kuwa mgonjwa.
You have headaches.
Unaanza kuumwa na kichwa.
You have heart pain.
Unasikia moyo unataka kusimama.
You have emotional problems.
Unaanza kuwa na shida za kihisia.
And you cannot relate them to the unforgiveness.
Na huwezi kuwa na uhusiano mzuri wakati jambo zuri wakati umeweka haya mambo.
You're not able to see that the unforgiveness is the cause.
Huwezi kuona ya kwamba kule kutosamehe kwako ndio kunaleta haya madhara.
So you go from hospital to hospital,
Unaenda hospitali hadi hospitali nyingine, unakunywa dawa
you take medication, and you're not getting better because you're poisoning yourself every day.
lakini uponi. Maana wewe unakunywa sumu kila siku.
You poison yourself every day.
Unajiwekea sumu ndani ya mwili wako kila siku.
So you cannot get well.
Hauwezi pona.
You cannot get well. Some of these things Jesus commands,
Hauwezi pona. Mambo mengine kama Yesu aliamuru.
actually all the things that Jesus commands us to do,
Kati ya yale mambo yote Yesu alituamuru kufanya
they are for our benefit here on earth.
ni kwa sababu ya faida yetu sisi wenyewe hapa duniani.
Not just so that we can go to heaven,
Sio ati twende mbinguni.
but they benefit us right from here on earth.
Yanatufaidi kuanzia hapa duniani.
When you choose to disobey,
Wakati unakaidi,
you pay the consequences.
wewe unalipia ile gharama.
You will face the consequences.
Wewe utakumbana na ile changamoto yake.
Unforgiveness invites very many other negative emotions.
Kutosamehe inaleta madhara mengine ya kihisia.
Unforgiveness is related to anger.
Kutosamehe inaleta hasira.
So anytime you remember what that person did to you, you become angry.
Wakati unakumbuka kile mtu alikufanyia unakuwa na hasira.
Anger leads to bitterness.
Hasira inaleta uchungu.
That bitterness eats you like poison.
Ule uchungu unakukula kama sumu
And it hurts our bodies
na inaumiza mili yetu.
because of what it does to our bodies.
Kwa sababu ya kile inafanya kwa mili yetu.
Our bodies were not created to carry bitterness, stress, anger, anxiety, and those things.
Mili yetu haikuumbwa ibebe uchungu, hasira, ghadhabu na hayo mambo mengine.
They were meant to be short-lived
Ni mili, yale ilikuwa ni mambo tu kidogo yaje kidogo na yaende.
because they are natural.
Maana ni mambo ya kawaida.
Feeling angry is natural.
Kuwa na hasira ni jambo la kikawaida.
Feeling anxious is natural.
Kuwa na wasiwasi ni jambo la kawaida.
Being worried is natural.
Kuwa na shauku ni jambo la kawaida.
But these things should not be prolonged.
Haya mambo hayafai kukaa ndani yetu muda mrefu.
They are just supposed to alert us that something is wrong.
Ni mambo ambayo yanatakana yatuambie kuna kitu kinaenda vibaya.
But we don't hold on to them.
Sio hati tuyashikilie.
We don't hold on to them as if they are something beneficial.
Hatufai kuyashikilia kama kitu ambacho ni cha faida.
The problem is that we hold on to them,
Sisi shida yetu ni kwamba tunayashikilia, na hapo basi ndio yanatuumiza.
yet they are harming us. There are some of you, when you let go of your bitterness and anger and unforgiveness,
Kuna wakati wa wewe kuachilia hiyo hasira na ghadhabu.
I'm saying some of you,
Wengine wenu,
when you let go of those negative emotions,
wakati utaachilia hayo mambo ya kinyume,
including worry and anxiety,
kati ya hayo ni kuwa na wasiwasi.
you might find that some of the sicknesses you've been suffering will just disappear.
Utaona ya kwamba kati ya yale magonjwa mengine wewe unakumbwa nayo yatatoka yenyewe.
You will not even know how they went.
Utajua vile hayo magonjwa yalienda.
I know very many people who were suffering from ulcers,
Kunajua watu wengi walikuwa na ulcers.
and they just got cured.
Hiyo ulcer ilipona yenyewe.
They just got cured.
Hiyo ulcer ilipona yenyewe.
Because if the ulcer was being caused by emotional states,
Na kama hiyo ulcer ilikuwa inaletwa kwa sababu ya zile hisia mbaya ndani ya mwili wake, na ile hisia mbaya ndani ya mwili wake, ndani ya maisha yake imebadilika, basi uponyaji unaingia.
and the emotional state has changed, then healing comes. I want to tell you the story of someone
Nataka nikwambie hadithi ya mtu
who was very sickly.
alikuwa mgonjwa sana, Mgonjwa tu sana.
Very sickly. They were taking medicine and not getting better.
Walikuwa wanakunywa dawa na hawaponi.
Not getting better.
Hawaponi.
So I was praying for this person.
Mimi nilikuwa namwombea huyu mtu.
And one day, as I was praying for this person,
Siku moja nilipokuwa namwombea huyu mtu,
that verse in Hebrews came to my mind about a root of bitterness.
na huo mstari kuhusu mizizi ya machungu ama hasira ikanijia.
A root of bitterness.
Mizizi ya hasira.
And I started praying.
Nikaanza kuomba.
And I said, Lord, this person is suffering because of a root of bitterness.
Nikasema Bwana, na Bwana, huyu mtu anateseka kwa sababu ya mizizi ya hasira.
Help them to let go.
Bwana wasaidie kuachilia.
So I talked to this person.
Nikaongea na huyu mtu.
And I told them while I was praying for you,
Nikamwambia wakati nilipokuwa ninakuombea,
I sensed that you have bitterness in you.
nilihisi ya kwamba wewe una machungu ndani yako.
And of course, this person said, no, I've forgiven.
Na akasema hapana, mimi niliwasamehe.
I forgave everybody who hurt me.
Mimi nisamehe kila mtu aliyenikosea.
I said, then that is okay.
Nikamwambia basi ni sawa.
If you have forgiven, it's okay. But if you haven't, please forgive them.
Na nikamwambia kama uliwasamehe ni sawa, kama hujawasamehe basi wasamehe.
After some time, this person got well.
Baada ya wakati huyu mtu akapona.
They got well.
Akapona.
And one day as we were talking,
Na siku moja tulipokuwa tunaongea, akaniambia,
this person told me, I realized
nilifikiria
that as long as I was not forgiving,
na kwamba ule muda ambao mimi sisamei, mimi ndiye nilikuwa najiweka jela.
I was the prisoner. So I chose to forgive.
Mimi nikachagua kusamehe.
And their health improved.
Leo hii wako na afya.
So I'm saying, when you choose not to forgive,
Basi nasema, wakati unachagua kutosamehe,
because you think it's difficult,
labda unafikiria ni ngumu,
or you think you're doing the other person a favor,
labda unaona kwamba ule mtu mwingine unamfanyia vile anastahili,
you'll continue to suffer.
wewe ndio utaendelea kuumia.
Now, forgiveness does not mean that you are saying it is okay what that person did to you.
Kusamehe haisemi ya kwamba ni sawa vile yule mtu mwingine alikufanyia.
It is not that now you're condoning the mistake.
Sio ati wewe unakubaliana na yale mambo mabaya yeye alikufanyia.
It is not that now you are exonerating them from wrong.
Sio kwamba wewe unawatoa katika njia ya makosa.
You are only saying, I will not carry bitterness and grudges against them.
Ni kusema ya kwamba wewe utabeba ghadhabu na hasira ndani yako.
I will not allow my body to be a place where there is that kind of poison.
Na wewe ni njia nyingine ya kusema kwamba mimi sitachukua sumu niweke ndani ya mwili wangu.
I will do myself that favor.
Mimi nitajifanyia uzuri.
I will love myself and do myself a favor
Mimi nitajipenda na nijifanyie uzuri na niachilie.
and let go. And let go.
Na niachilie.
You are helping yourself.
Wewe basi hapo utakuwa unajisaidia.
So you're not saying what they did was right.
Hausemi ya kwamba kile walikufanyia ni kizuri, itaendelea kuwa ni mbaya,
It will continue to be wrong, but it will not destroy your life.
lakini hiyo haitaharibu maisha yako.
Forgiveness is not forgetting.
Kusamehe sio kusahau.
I say, but I cannot forget what they did.
Mimi siwezi sahau kile walinifanyia.
You may not forget.
Wewe hutasahau.
There are times we forgive and even forget.
Ni kuna wakati mwingine tunasamehe na tunasahau.
But it depends on the magnitude of the heart.
Na lakini inalingana na ukubwa wa kile kitendo.
It's not about forgetting,
Sio kuhusu kusahau,
but it is remembering without bitterness.
ni kukumbuka, lakini wakati unakumbuka hauna hasira.
It is remembering without hatred.
Unakumbuka lakini una chuki.
It is a process.
Ni kitu ambacho kinaendelea.
It does not happen overnight,
Haitendeki kwa usiku mmoja.
but you begin somewhere
Wewe unaanza mahali na Mungu anakusaidia.
and the Lord helps you. So you don't say, but I've never forgotten it and I cannot forget.
Basi unasema mimi sijaisahau lakini siwezi kusamehe.
But the grudge is gone.
Lakini unasamehe na ile hasira imekuondoka.
So that even if that person is in trouble and you're able to help them, you will do it.
Na ni kwamba yule mtu hata akawa katika shida ingine, wewe utamsaidia.
You can do what Paul was telling the Romans, if your enemy is hungry, feed them.
Na utafanya kama vile Paulo alisema kwa Warumi ya kwamba wakati adui yako yuko kwenye njaa mpe chakula.
Not because you have forgotten what they did,
Sio ati ulisahau kile walikufanyia, lakini wewe ulichagua kusamehe.
but you chose to forgive. Forgiveness is not reconciliation.
Na kusamehe si ati mnapatana.
If you can reconcile, the better.
Kama mnaweza patana ni vizuri.
But it does not mean that when I forgive someone now, I'm going so that we can reconcile.
Sio ati nikisamehe mtu sasa naenda ili tupatanishwe.
There are some people you cannot reconcile with
Kuna watu wengine huwezi patana nao, umewasamehe lakini huwezi patana nao.
because what they did,
Kwamba kile kitu walifanya watafanya tena.
they will do again. They will do it again.
Watafanya tena.
So you want to keep off from them.
Wewe unataka ujiweke kando kidogo,
But not out of hatred.
lakini sio kando ukiwa na chuki.
You do not hate them.
Sio ati unawachukia.
You do not wish them ill.
Wewe huwaombei mabaya.
You are praying for them.
Unawaombea, unawasaidia pale waweza, lakini unasema huu ndio mpaka.
You are helping them where you can. But you are saying this is the boundary. I have put a boundary.
Hapa ndio mpaka.
This is the far we go.
Huu ndio mbali twaweza fika.
This is the far I can go with this person.
Huu ndio mbali naweza fika na huyu mtu.
But you have no grudge against them.
Lakini huna chuki wala hasira nao.
Forgiveness does not mean that we ignore justice.
Na kusamehe sio ati tunasema tunadharau ama tunaweka kando haki.
If somebody needs to pay for their sins,
Kama mtu anahitaji kulipia dhambi yake,
let them pay.
basi alipie dhambi yake.
Because paying for sins is part of life.
Maana kulipia dhambi yako ni kati ya maisha.
In this life, there are consequences to whatever we do.
Katika maisha haya kuna malipo ya yale mambo tunafanya.
So they can face justice.
Wanaweza kumbana na haki,
But remember that that facing justice will not change your situation.
kwamba ile wao kukumbana na mkono wa sheria haimaanishi ya kwamba wewe utashikilia msamaha wako.
Therefore, it is good that you let them go.
Basi ni vizuri uachilie.
Just let them go
Basi waachilie tu ili uwe huru.
so that you're free. And forgiveness is not a feeling.
Na kwamba kusamehe si hisia.
I am feeling like I have forgiven.
Mimi nasikia kama nimesamehe.
I am feeling forgiveness in me.
Nasikia msamaha ndani yangu.
It may not be there.
Yaweza kuwa haipo.
You may not feel anything like forgiveness.
Uweza sikia hauna ile hisia ya kusamehe.
Let the forgiveness be the actions
Wacha kusamehe iwe ni kitendo.
that you can pray for this person.
Kwamba unaweza muombea mtu.
That you can go to God and tell God, remember this person.
Kwamba unaweza mwendea Mungu mwambie Mungu mkumbuke huyu mtu.
That when you hear they're in trouble, you will not rejoice.
Kwamba ukisikia wako kwenye shida hutasherehekea.
And say, you see?
Useme waona?
You see?
Unaona?
You see how they're suffering?
Basi unaona vile wanateseka?
Let them feel how I felt.
Wacha wasikie vile mimi nilisikia.
The Lord does not like it.
Mungu hapendi hivyo.
The Lord does not like it.
Mungu hapendi hivyo.
The Bible tells us we should not gloat when our enemies are suffering.
Biblia inasema kwamba tusisherehekee wakati maadui zetu wanateseka.
Or the Lord may take away that their suffering that they are going through
Ama Mungu atoe hayo mateso yote wanaopitia.
and punish you instead.
Na yeye akurudie akughadhabishe.
And in the Old Testament, there are people who are punished because of gloating when others were suffering.
Katika Agano la Kale kuna watu waliweza kuadhibiwa kwa sababu ya kusherehekea kile maadui zao walikuwa wanateseka.
There are many prophets who prophesied about nations that would be punished because they were happy when Israel was suffering.
Na kuna katika Biblia Agano la Kale kuna manabii ambao walikuwa wanaongea kuhusu mataifa ambayo yalikuwa yanasherehekea wakati wana wa Israeli walikuwa wanateseka.
Because Israel was their enemy.
Maana Israeli ilikuwa ni adui yao.
So when Israel was attacked by the Babylonians,
Wakati Israeli iliposhambuliwa na Babiloni, wao kule waliendelea kusherehekea.
they went into celebration. Our enemies are now defeated.
Basi maadui zao sasa wameshindwa.
And the Lord says, I will punish you for gloating.
Na Mungu akasema nitawaadhibu kwa sababu ya kusherehekea.
One of the nations is the Edomites.
Na taifa moja lilikuwa linaitwa Waedomi.
The Edomites were descendants of Esau.
Wale Waedomu walikuwa ni katika ile familia ya Esau.
They are one of those nations that rejoiced.
Ni kati ya lile taifa ambalo walisherehekea.
And the Lord said, how could you rejoice when your brother was suffering?
Na Mungu akauliza, nyinyi mwaweza sherehekeaje ndugu yako anapoteseka?
So you'll be punished.
basi utapigwa.
So we are not supposed to be happy.
Hatufai kusherehekea ama kuwa na furaha.
We are supposed to pray for them.
Twafaa kuwaombea.
It doesn't matter who else is telling you something to the contrary.
Haijalishi kama mtu mwingine atakwambia jambo la kinyume.
I know most of us watch movies and TV series and shows that are full of revenge and hatred.
Tunaona wengi wetu tunaangalia sinema na vipindi vya TV ambavyo vinaonyesha ya kwamba kulipiza kisasi ndio jambo la sawa.
And we support,
Na sisi tunakubaliana na hilo.
especially the soap operas.
Na sana sana katika vile vipindi soap operas.
You do not want to miss,
Wewe hutaki kukosa
so that you can see how so-and-so is going to revenge.
ili uone vile fulani wa fulani atalipiza kisasi.
That is the teaching of the world.
Hayo ni mafundisho ya dunia.
That is what the world has taught us.
Hivyo ndivyo dunia imetufundisha.
But that is not what our Lord Jesus Christ taught us.
Lakini hivyo sivyo Yesu anatufundisha.
The Lord Jesus Christ taught us to let go and forgive.
Yesu Kristo anatufundisha kuachilia na kusamehe.
And it is for our good,
Ni kwa sababu ya faida yetu, ili tuwe na furaha, ili tuwe na afya, ili na tuendelee,
so that we can be happy, we can be healthy, we can move on. We cannot be stuck in the past,
ili tusikae katika maisha ya kale.
because you can be so stuck in the past that you can't move forward.
Ili waweza kukaa katika yale maisha ya kale ukose kwenda mbele.
There are many people who do not move forward because they are stuck in the past.
Watu wengi hawaendelei mbele maana wamekaa katika yale maisha ya kale.
Some people are in a state of depression because of things they have not let go.
Wengine wako na msongo wa mawazo maana wamekaa katika maisha ya kale.
And now their lives cannot go on.
Maisha yao sasa hayawezi endelea.
They cannot move forward.
Hayawezi endelea.
So this morning, do yourself that favor.
Asubuhi ya leo jifanyie wema.
Say, this person will not continue hurting me more
Huyu usema asubuhi ya leo kwamba huyu mtu ataendelea kunitesa na kuniumiza
beyond what they already did.
zaidi ya kile wao wamenifanyia.
I choose to let go.
Mimi naamua kuachilia.
I will pray for them.
Mimi nitawaombea.
And I will let God deal with them
Mimi nitaachia Mungu awashughulikie katika njia zake.
in his own way. But I will move on.
Na mimi basi naendelea.
Let us stand up.
Hebu tusimame.
Let us stand up.
Hebu tusimame.
I know that I was talking, maybe, as I was talking, maybe you remembered people who have hurt you.
Nilipokuwa ninaongea labda umekumbuka kuhusu wale watu washawahi kukuumiza.
Maybe you're feeling the pain afresh.
Wewe labda unasikia yale maumivu upya.
Maybe what I've said has opened up wounds.
Labda kile nimeongea kimefungua vidonda.
Let the Holy Spirit minister to you.
Achilia Roho Mtakatifu akuhudumie.
Allow the Holy Spirit to minister to you.
Achilia Roho Mtakatifu akuhudumie.
Let the Holy Spirit deal with that pain.
Hebu achilia Roho Mtakatifu ashughulikie yale machungu.
Ask the Lord to help you let go.
Ambia Roho Mtakatifu akusaidie kuachilia.
Ask the Lord to help you.
Ambia Bwana akusaidie
So that from now onwards,
ili kuanzia sasa kuendelea. Kuanzia sasa kuendelea utasamehe huyo mtu.
you will forgive that person. You will forgive them even for what they will do later.
Na kwamba utawasamehe hata kama watakufanyia mengine baadaye.
Because Jesus said 70 times 7.
Yesu alisema 70 mara 7.
So they have not yet exhausted hurting you.
Wao hawajamaliza kukuumiza.
They will still hurt you again and again.
Bado watakuumiza na wakuumize tena.
Especially if it's somebody you're living with.
Sana sana kama ni mtu unaishi naye.
I expect them to hurt you again.
Hebu tarajia kwamba atakuumiza tena na tena.
But forgive them.
Basi wewe endelea kuwasamehe.
And prepare to forgive them even in future.
Na ujiandae pia kuwasamehe wakati ujao.
Don't say, I have forgiven you and I'll not forgive you again.
Usiseme kwamba nimekusamehe sasa sitakusamehe tena.
The Lord asks us to forgive all the time.
Yeye Bwana wetu Yesu anasema tusamehe wakati wote.
It's only He who can give us the ability to do so.
Yeye tu ndiye anaweza tupa uwezo wa kufanya hivyo.
It's only Him who can give us the ability to do so.
Yeye ndiye anaweza kutupa uwezo wa kusamehe.
I want us to get into prayer.
Nataka tuingie katika maombi.
Let us be in prayer at this moment.
Hebu tuingie katika maombi.
Just pray for yourself.
Jiombee.
There is no one here who has never been hurt.
Hakuna mtu hapa hajawahi kuumizwa.
There is no one here who has never been wronged by somebody.
Hakuna mtu hapa ambaye hajawahi kukosewa na mtu.
Ask the Holy Spirit to show you the people you have not forgiven.
Hebu ambia Roho Mtakatifu akuonyeshe watu ambao hujawahi kusamehe.
There are people you may have just repressed.
Kuna watu tu umeletewa.
You just buried it in your mind.
Umeweka tu umewaweka kwa nia zako.
You made yourself forget,
Ulijifanya tu umesahau.
but you have not forgiven them.
Lakini wewe bado hujawasamehe.
You know that you never forgive them.
Unajua kweli hujawahi kuwasamehe.
It's only that you have not seen them for a while.
Ni kwa wengine hujawaona kwa muda.
But if you see them, you know you will not greet them.
Lakini ukiwaona unajua kwamba hata salamu utawapa.
If you see them, you know you will not be happy to see them.
Ukiwaona hutakuwa na furaha ya kuwaona
And you will not even want anything to do with them.
na hutataka jambo lolote kuwahusu.
Just ask the Lord to forgive.
Mwambie Mungu akusamehe.
And ask the Lord to help you forgive.
Na mwambie Mungu akusaidie kuwasamehe.
We need the Lord's forgiveness,
Tunahitaji msamaha wa Bwana na pia sisi tunahitaji kusamehe wengine.
so we need to forgive others. It is not a suggestion.
Si jambo tu la kimawazo,
It is something we are required to do.
ni jambo tu tunahitaji kufanya.
Amen. Heavenly Father, in the name of Jesus, I pray, Jehovah God Almighty, Lord Almighty Father, that you will help us to do just what your word commands us to do.
Baba wa mbinguni,
Lord Almighty, forgiving others is not easy. Lord Almighty, I know that there are people here who have been hurt deeply. There are people who are being hurt deeply every day. Jehovah God Almighty, I pray the Lord, the grace to forgive, Lord Almighty, will be in this place. Lord Almighty, I pray, Holy Spirit, you will help us to forgive. You will help us, Lord Almighty, not to hold on to our heart, not to hold on, Lord Almighty, to people who have wronged us. I pray the Lord God Almighty, we will be able, Lord Almighty, to let go. I pray, Jehovah God Almighty, that you will give us the ability, the grace, Lord Almighty, the strength to do so. I pray this morning that you will help us, Lord. You will help us to let go. You will help us to let go. You will help us, Lord, in the name of Jesus. I want you to make a prayer.
nataka ufanye ombi.
I want you to make a prayer right now
Nataka ufanye ombi sasa hivi
for the person who hurt you.
kwa sababu ya ule mtu ashawahi kukuumiza.
I want you to pray for that person this morning.
Nataka umwombee huyo mtu amekuumiza sasa hivi.
You may not even know where they are.
Wewe labda hujui pale walipo.
You may not know what they are doing, but just pray for them.
Wewe hujui kile wanafanya. Lakini muombee.
If that person is still alive, pray for them.
Kama huyo mtu bado yuko hai, muombee.
If that person is not alive, if that person has died, ask the Lord to help you forgive them.
Hata kama huyo mtu hayuko hai, labda huyo mtu alikufa, basi ambia Bwana akusaidie kumsamehe.
Let us get into prayer right now.
Hebu tuingie katika maombi.
Heavenly Father, in the name of Jesus, I am praying, Jehovah God Almighty, that this morning, Lord Almighty Father, we will genuinely pray. Your people will genuinely pray and let go of hurt and let go of bitterness and let go. I pray, Jehovah God, Holy Spirit, that you will help your people this morning to speak words of blessing, to speak words of blessing to people who hurt them. It is painful, Lord God Almighty. It is painful, Lord God Almighty. It is difficult. But Lord, I pray that you do it, that you help them. In the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus, I pray, Lord, that they will find the strength to do so, that they will find the strength to do so. In the name of Jesus, in the name of Jesus. If you have not managed to do so,
Kama hujaweza kufanya hivyo,
continue trying.
endelea kufanya.
And when you go home, continue trying.
Unapoenda nyumbani, endelea kujaribu.
Continue asking the Lord to help you
Ambia Bwana akusaidie mpaka ufanikiwe.
until you succeed. Because in so doing,
Na unapofanya hivyo,
you'll be doing yourself a favor,
utakuwa unajitendea wema, sio yule mtu mwingine.
not the other person. You are not doing this for that person.
Haufanyi hivi kwa ajili ya mtu mwingine, unafanya hivi kwa ajili yako mwenyewe.
You are doing this for yourself. It is not the other person who will benefit.
Sio yule mtu mwingine atafaidika, ni wewe utafaidika.
It is you who will benefit. It is for your own good.
Ni kwa sababu ya wema wako mwenyewe.
So you cannot give up.
Huwezi achilia, huwezi achilia.
You cannot give up. You have to continue trying
Ni lazima uendelee kujaribu,
because it is for your own good.
maana yeye ni Bwana mwema.
Heavenly Father, in the name of Jesus,
Bwana wa mbinguni, katika jina la Yesu,
I thank you for teaching us this morning
na kushukuru kwa kutufundisha asubuhi ya leo kwamba tunahitaji kusamehe wengine.
the need to forgive others. I pray, Lord, that you give us the strength to do so.
Baba, naomba utupe nguvu ya kufanya hivyo.
Give us the grace to do so.
Tupe neema ya kufanya hivyo, maana hatuna lingine la kuchagua.
Because we don't have a choice. We need to forgive others.
Tunahitaji kusamehe wengine.
I pray that we will not conform to the standard of this world.
Naomba ya kwamba hatutafananishwa na dunia hii.
The world does not forgive.
Dunia hii haisamehi.
The world holds grudges.
Dunia hii inabeba chuki.
The world revenges.
Dunia hii inalipiza kisasi.
But we are supposed to be different.
Lakini sisi tunahitajika kuwa tofauti kwa sababu ya wema wetu sisi wenyewe.
For our own good. Help us to be different, Lord.
Baba, tusaidie kuwa tofauti.
Help us to let go.
Baba, tusaidie kuachilia.
Help us to let go of bitterness.
Baba, tusaidie kuachilia hasira.
Help us to let go of hurt feelings.
Baba, tuachilie machungu.
Help us to let go of grudges.
Baba, tuachilie kisasi.
And help us to be able to pray for our enemies.
Baba, tusaidie kuombea adui zetu.
Help us to be able to bless them.
Baba, tusaidie kuwabariki.
Help us to be able to do good to them when there is opportunity.
Baba, tusaidie kuwatendea wema tunapopata nafasi.
In Jesus' name.
Katika jina la Yesu.
We cannot do this on our own.
Hatuwezi fanya kwa nguvu zetu wenyewe.
We need your help, Holy Spirit.
Tunahitaji msaada wako.
And let this be our lifestyle every day.
Ebu Baba, iwe mtindo wetu wa kimaisha kila siku.
As we continue being hurt,
Baba, tunapoendelea kuumizwa, sisi tuendelee kusamehe.
we will continue to forgive. And I pray, Jehovah God, that as we forgive others,
Baba, naomba wakati tunasamehe wengine, pia sisi utusamehe, maana tumekukosea na tunaendelea kukukosea.
you also forgive us. Because we have wronged you, Father. And we continue to wrong you. We have wronged others.
Tumekosea wengine
And we continue to doing wrong to others.
na tutaendelea kufanyia wengine mabaya.
We continue hurting other people.
Tutaendelea kufanyia wengine mabaya.
I pray that you forgive us.
Naomba kwamba utusamehe.
I pray that you forgive us.
Naomba kwamba utusamehe.
I pray that you forgive us, Heavenly Father.
Naomba utusamehe.
Cleanse us with the blood of Jesus.
Tutakase kwa damu ya Yesu.
Purify us this morning.
Tutakase.
Help us to be holy.
Baba, tusaidie kuwa watakatifu.
Help us to be holy like you are holy, Lord.
Baba, tusaidie kuwa watakatifu kama vile ulivyo mtakatifu.
May we not hold on to sin. May we not hold on to sin
Hebu tusishikilie dhambi
and things that are not according to your will.
na kushikilia mambo ambayo si ya mapenzi yako.
Help us to let go, Father, and to be more like you, Jehovah God.
Baba, tusaidie kuachilia ili tufanane na wewe.
In Jesus' name we have prayed.
Katika jina la Yesu tumeomba.
Amen.
Amen.
This morning we want to pray for our children
Asubuhi ya leo tunataka tuombee watoto wetu
as they are out there having their fun day.
wakati wako huko nje wanafurahia,
We pray that you may watch over them,
kwamba Bwana akaweze kuwalinda.
protect them, Father.
Akaweze kuwalinda,
Help them to enjoy themselves.
awasaidie wakaweze kufurahi,
Help them to learn your word.
ili wakajifunze neno,
And Lord, I pray that all their lives they will live in the house of God.
wakaweze kuishi katika nyumba ya Bwana.
They will never turn away from the word of the Lord,
Hawatatoka katika njia za Mungu,
but they will serve you all the days of their lives.
lakini watakutumikia maisha yao yote.
We pray that you bring them back safely,
Baba, tunaomba warudi wakiwa salama,
and all the glory and honor will be unto you.
na utukufu na sifa zote zitakurudia, e Bwana.
Amen.
Amen.
Amen. The Lord bless you so much.
Mungu awabarikini sana.
Amen.